Sasa tunapoongelea huduma ya maji kwa upande wetu wa sekta ya maji, tuna maeneo kadhaa kuhusu sustainability, kuhusu uendelevu. Kuna masuala ya kimuundo wa kitaasisi, kuna masuala ya kifedha, kuna masuala ya kiufundi na masuala mengine mengi. Sasa kwenye muundo wa kitaasisi, udhaifu wa sheria iliyopita ulikuwa unaongelea vyombo, lakini haukuongelea sana kwenye eneo la management, uliongelea sana kwenye eneo la governance, kwa maana ya ownership tu ya wananchi, lakini haukubezi sana kwenye kumanage. Na unapoongelea mgeni rasmi management, tunazungumzia utaalamu. Kwa hiyo sheria hii mpya sasa imetambua umuhimu wa utaalamu katika kuendesha miradi ya maji, na ndio maana sisi RUWASA tumebadili hata namna ya kujenga miradi yetu. Sasa hivi tunapoongelea mradi wa RUWASA kuna component mbili ndani yake. Tuna component ya kujenga mradi kama mradi, lakini tuna component ya service delivery. Na kwenye service delivery tuna mambo makubwa manne. Moja, tunahakikisha tunaacha ofisi kwa ajili ya timu itakayokuja kuendesha mradi. Pili, tunaacha vitendea kazi vya msingi ili hawa watu sisi tukiondoka waweze kumanage huo mradi. Viko vitu vingi tu, kuna pipe wrench, kuna spana na kadhalika. Tatu, tunaacha vyombo vya usafiri, hata iwe ni baskeli, lakini chombo cha usafiri kulingana na complexity na scope ya mradi. Na ya nne, tunaacha angalau mshahara wa wale watendaji wa mwanzo wa miezi aidha 6 au miezi 12, kwa assumption kwamba timu hiyo haiwezi mara moja ikakusanya mapato na kuanza kujilipa mishahara. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, wataalamu wanasomea mijini, miradi iko vijijini. Kwa lazima tutengeneze mazingira ambayo yatavutia vijana kwenda kukaa vijijini kufanya kazi zao. Kwa tukifanya mambo manne, inakuwa ni mtaji mzuri wa vijana kuvutiwa na kuendelea kufanya kazi. Na wakati huo sasa tunaweka mifumo mingine imara ya makusanyo ya fedha, tunadhibiti makusanyo ya fedha, lakini tunadhibiti na matumizi ya fedha. Katika technical tutaunda technical support teams, tunaita regional technical support teams, ambazo zitafanya mambo mawili. Moja, zita stock fast moving items, spare parts za miradi yote inayofollow ndani ya mkoa. Lakini mbili, tutahouse vijana wanaoweza kuattend technical calamities zinazotokea kwenye miradi ya maji. Yote haya tunafanya kuhakikisha kwamba huduma ya maji inakuwa sustainable. Engagement ya kwanza tumeanza na TAMISEMI makao makuu, tumejadili vizuri sana, tumeelewana vizuri, tumejadili sheria na sasa tunaelekea ngazi ya pili ambayo ni mikoani. Na ndio maana unaona kuna masista trust wako hapa, kuna wanasheria, kuna CDOs, ili tuwe kwenye peji moja kwenye eneo hilo la CDOs. Tukitoka mkoani tutaenda wilayani. Kwa hiyo ma-DC tunatarajia nao tutakuwa nao, tutakuwa nao madiwani, tutakuwa nao wakurugenzi wa halmashauri na staff wengine wote wa serikali ndani ya wilaya. Tukitoka wilaya tutakwenda katika ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tunaamini kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukifanya mambo haya, heshima kwenye service delivery vijijini itakuja.
Lakini kwa hakika sasa kupitia RUWASA, TUWASA tumeona mabadiliko makubwa sana. Hongereni sana mainjinia. Kwa hakika mnatuheshimisha na kazi inaonekana. Hongereni sana, na hata hichi kikao na ubunifu wenu chini ya jemedari na kiongozi wenu shupavu, Waziri kijana Jumaa Aweso, katibu mkuu na wadau wote katika sekta ya maji, tumeona mabadiliko makubwa sana. Mnaupiga mwingi sana, hongereni sana. Na sisi Tabora tunashuhudia kwa macho kwa yale ambayo mnayofanya. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana maji maeneo mengi. Sasa hivi tunaona upatikanaji wa maji umeongezeka asilimia, kila kukicha tunazidi kupata maji sehemu nyingi. Lakini vile vile huduma ya maji, mna mitandao sasa hivi ya watu wadau, wateja wa huduma Ambazo ukiwa na changamoto basi wanapata fursa ya kusikilizwa na marekebisho kufanyika. Vile vile ilani ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi 2020-2025 inayoelekeza upatikanaji wa maji vijijini iwe asilimia 95 ifikapo 2025, lakini vile vile vijijini asilimia 80 isipungue asilimia 85 ifikapo 2025. Lakini vile vile tunajengwa na sera ya kisekta au mpango wa awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji.
Sisi kama bodi ya usimamizi na ushauri wa RUWASA tutaendelea kusimamia kama ambavyo umeona kwa kipindi cha muda mfupi mafanikio makubwa ambayo yamepatikana. Mafanikio ni makubwa kwa kweli, ni kila mmoja wetu hapa ni shahidi. Changamoto ya huduma ya maji inaendelea kupungua siku hadi siku. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba sisi kwetu asilimia 85 ni ahadi kwa Mheshimiwa Rais. Inapofika mwaka 2025 ni kwamba hicho kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini imefikiwa na kuzidi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, jeshi la kazi tunalo. Unaoona hapa ni sehemu ndogo ya jeshi, lakini jeshi kubwa liko kule, liko site sasa hivi linafanya kazi. Na kikubwa zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan ametuwezesha vya kutosha. RUWASA tumepata rasilimali za kutosha kwa maana ujenzi wa miundombinu ya maji, kwa maana ukarabati, lakini pia kwa maana ya uendeshaji. Juzi pia umeshuhudia binafsi umegawa viwezeshaji kwa wale ambao wanasimamia huduma maji kwa maana ya vitendea kazi, pikipiki na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hatuna shaka na hilo, tunashukuru sana kwa namna ambavyo na binafsi na washiriki katika swala zima la kushughulikia changamoto hiyo. Na kwa maana hiyo, kwa niaba ya management yote, bodi yote, sitaendelea kutoka na kuahidi na kuhakikisha kwamba tutafikia hicho kiwango ambacho kinatakiwa kifikiwe kwa maana ya kuimarisha ustawi na ustawi wa jamii kwa nchi yetu.